Micheweni Digital TV tunakuletea habari zilizotufikia hivi punde. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 20 Julai 2022 amefanya uteuzi kama ifuatavyo. Amempandisha cheo Kamishna wa Polisi Camillus Mongosa Wambura aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI kuwa Inspector General na mkuu wa jeshi la polisi. Amemteua aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi Simon Nyakoro Sirro kuwa balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe. Amempangia kituo balozi Lieutenant General Matthew Edward Mkinga kuwa balozi wa Tanzania nchini Zambia. Amemteua Dr. Suleiman Haji Suleiman kuwa balozi. Dr. Suleiman ni afisa wa Wizara wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika ya Mashariki. Uteuzi huu umeanza tarehe 19 Julai 2022 na uapisho utafanyika leo tarehe 20 Julai 2022 saa 5 kamili za asubuhi Ikulu Chamwino, Dodoma. Wakati huo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewateua wafuatao kushika nyadhifa mbalimbali kwenye jeshi la polisi. Amemteua Kamishna wa Polisi CP Liberat Sabasi Matero kuwa kamishna wa fedha na logistic, anachukua nafasi ya CP Hamad Khamis Hamad. Amemteua Kamishna wa Polisi CP Hamad Khamis Hamad kuwa kamishna wa polisi Zanzibar, anachukua nafasi ya kamishna wa polisi Awadhi Juma Haji. Amemteua kamishna wa polisi CP Awadhi Juma Haji kuwa mkurugenzi wa operation makao makuu. Amempandisha cheo naibu kamishna wa polisi DCP Faustine Constantine Shilogile kuwa kamishna wa polisi jamii, anachukua nafasi ya CP Musa Ali Musa ambaye atapangiwa majukumu mengine. Amempandisha cheo kamishna msaidizi wa polisi ASP Ramadhan Hamisi Kingai na kumteua kuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI. Kwa taarifa zaidi endelea kuifuatilia Micheweni Digital TV Online.